Naomba nikufundishe jinsi ya kufanya makeup hatua kwa hatua. Wanja ambao natumia leo ni wanja wa gel. Watu wengi tumezoea kuita wanja wa lulu. Sawa, nitachota kwa kutumia brush. Hii brush ninayotumia ni ngumu vizuri lakini iko very soft. Kwa hiyo nitaitumia kwenye kuchorea. Yaani ukiwa unachora wanja kama huu, endapo hauna brush ambayo ni nzuri, hata kupata matokeo mazuri haiwezekani. Kwa kama utashindwa kabisa basi nenda katumia wanja wa penseli. Ijapokuwa ni vyema ukajua kutumia wanja zote, iwe ni penseli, iwe ni gel, vyote vinawezekana. Upande wa katikati nitapaka tu gel kidogo, alafu upande wa mbele nitakwenda kuchana. Jina langu ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy na karibuni sana. Sasa kwenye kuchora au kushape wanja nitakwenda kutumia concealer. Kama ni mteja mweupe tumia concealer nyeupe, na kama ni mteja mweusi tumia concealer nyeusi. Hapo tutakuwa tunaelewana. Kwa nitachora concealer yangu kama hivi, zingatia brush ambayo naitumia. Ni kila brush ina kazi yake. Kila brush ina kazi yake. Kwa hiyo zingatia hilo. Usije ukawa unafanya tu ili mradi, lakini jua kwamba kila brush ina kazi yake. Nitakwenda kuitumia kama hivi ambavyo unaona. Sawa sawa. Upande wa juu pia nitakwenda kutumia foundation. Kwa wale ambao mnahitaji kuja kujifunza sasa makeup kwa ujumla, karibuni sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Na kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Kwa wewe ambao utahitaji vifaa vya makeup, seti nzima utaipata kwa shilingi 200,000, 250,000, 300,000 mpaka 350,000. Kwa wewe ambao utahitaji seti ya matumizi binafsi, zipo seti kuanzia shilingi 100,000. Namba zetu ni hizo ambazo unaona katika screen. Uzuri ni kwamba ukinunua seti kuanzia seti ya 200,000, kwa wale ambao mtakuja darasani, mafunzo ni bure kwa muda wa wiki nzima. Tutakufundisha tu, sio kwenye video hivi, tutakufundisha kama ambavyo huwa tunafundishana madarasa ya live. Live kabisa utaingia darasani. Baada ya kushape wanja kama hivi ambavyo unaona, kwanza inabidi ujue wanja unahitaji ufanye mazoezi ya kutosha ili uweze kunyoosha wanja kama hivi ambavyo unaona. Nitakwenda kupaka poda. Ukiangalia poda yangu imeisha. Ni dhahiri kwamba poda zetu ni nzuri, una uwezo wa kuitumia mpaka ikaisha kabisa na bado ukawa unahitaji. Sawa sawa, yaani ziko very soft, zinashika vizuri. Eyeshadow yangu pia ukiangalia inaishilia lakini inashika vizuri. Kwa hiyo ni kuhakikishia tu vifaa vyetu ni vizuri, tutakufundisha hatua kwa hatua. Baada ya hapo nimetumia rangi ambayo ni ya njano, nitakwenda kupaka rangi ambayo ni kama ya udongo fulani hivi. Kama huna unaweza kutumia hata poda ambayo ni nyeusi ya mtu ambaye ni mweusi, sio mweusi sana, weusi ule wa wastani. Sawa, nita blend kama hivi. Lakini mimi target yangu nataka eyeshadow ambayo itakuwa na rangi nyeupe upande wa mbele. Sasa mara nyingi huwa nawaelekeza kuhusiana na eyeshadow base, lakini pia kuna eyeshadow kama hii ambayo ina shine yenyewe, ikipaka inashika direct kwenye jicho la mteja wangu. Sasa kwa unapofanya makeup jitahidi kwamba makeup yako iwe na muonekano ambao ni mzuri. Yaani ukimremba kama mteja umeanzia mwanzoni. Kama umeanza na wanja basi kuwe na mabadiliko. Ukifuata kwenye eyeshadow kuwe na mabadiliko. Kama umeanza na foundation basi pia kuwe na mabadiliko. Sawa sawa. Yaani usifanye makeup mpaka mteja anaondoka akawa sasa ni ametisha. Okay. Sawa sawa. Kwa nita blend kama hivi, nitaenda kuchora eyeliner yangu. Nita shape eyeliner ambayo yenye ncha. Eyeliner itasaidia mimi kulichonga jicho la mteja wangu, lakini pia atazidi kupata muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Sawa sawa. Umeona alivyopendeza mteja wangu. Kwa nita shape eyeliner kama hivi ambavyo unaona, alafu nitakwenda kubandika kope au kwenye upande wa chini ya macho. Wanja wa jeli ambao ni mweusi una uwezo wa kutumia chini ya macho. Huu hapa una uwezo wa kutumia. Package hii ambayo naitumia mimi inakuwa ina wanja mbili. Kuna wanja wa brown na wanja ambao ni mweusi. Kwa huu mweusi matumizi yake ni mengi. Unaweza ukatumia kama eyeliner, una uwezo wa kutumia kama wanja, una uwezo wa kutumia kama eyeshadow, una uwezo wa vitu ni vingi jamani. Una uwezo wa kutumia kwenye upande wa kuchora wanja kawaida. Kwa hiyo ni wewe tu utaangalia urahisi wako, lakini pia endelea kujifunza na sisi ili upate vitu vingi zaidi. Baada hapo nitakwenda kuishape sasa ile eyeliner yangu hivi. Kwa baada ya kushape ndo nitaenda kwenye hatua nyingine ya kope. Lakini ukiangalia mteja wangu mpaka hapa tulipofikia tayari umeona kuna mabadiliko, si ndio hivyo? Sawa sawa, eh? Yeah. Kwa mimi napenda nikusisitize kwamba kwa wewe ambaye unahitaji kujifunza, karibuni sana Farida Beauty Academy.
kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Ukitaka makeup tu inawezekana, ukitaka kozi nzima ya kusuka inawezekana, ukitaka mambo yote ya saluni inawezekana. Karibuni sana, namba ni hizo ambazo unaona kwenye skrini. Uzuri ni kwamba nafasi za kujiunga na chuo bado zipo wazi. Upande wa foundation, angalia foundation ambayo inaendana na rangi ya mteja wako. Kuna watu wengine ni vigumu sana kwenye kuchagua foundation, si ndio hivyo? Mfano hapa mimi na foundation nne tofauti, nitakwenda kuelekeza ya kwanza ni kama hii ambayo unaiona, lakini pia ya pili ni kama hii ambayo unaiona bado ni imezidi unjano kwa rangi ya mteja wangu, na ya tatu hii ni nyeusi sana, imezidi rangi ya mteja wangu. Lakini mpaka sasa nikiangalia ile rangi ya kwanza, na uwezo wa kuiblend, kuipaka kidogo tu na ikatoshea kwenye rangi ya mteja wangu, kwa sababu mteja wangu weupe wake ni ule ambao unakuwa kama unakaa, yes, iko sawa, inakaa njano fulani hivi. Sawa, nitakwenda kwa apply sasa foundation yangu. Kwa wale ambao mnahitaji foundation, foundation zipo ni kuanzia shilingi 25,000. Jinsi ya kununua foundation zetu, namba zetu ni hizo ambazo na kwenye screen. Mikoani tunatuma kwa uaminifu. Kwa wale ambao mnahitaji foundation nyingi zaidi pia inawezekana. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa nita blend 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 foundation yako, isambaze foundation vizuri. Usipake foundation nyingi sana, na ikitokea kwa bahati mbaya umepaka foundation nyingi, basi jitahidi kuisambaza vizuri mpaka iishe vizuri ili uweze kuelekea katika hatua nyingine. Baada ya foundation tuna uwezo wa ku highlight kwa kutumia concealer, lakini kama hauto highlight utaenda direct kwenye powder. Sawa sawa. Hakikisha una blend foundation yako vizuri. Nimetumia Makeup Fix ili kuifanya foundation yangu ishike muda mrefu zaidi. Kwenye powder unaweza ku-apply powder kama hivi ambavyo unaona, kisha uende nikapake setting powder chini ya macho. Setting powder nazungumzia banana powder hii hapa. Nitapaka chini ya macho. Umeangalia sponge ambayo naitumia ni zile puff powder. Ni special kabisa kwa ajili ya kupakia banana powder. Sawa. Kwa nitapaka chini ya macho, nitapaka kwenye mshipi wa pua, alafu baada hapo ndo nitaenda kuisafisha. Baada ya kuisafisha, hatua inayofuata utakwenda kutumia highlighter ambayo itasaidia upande wa mashavu yaweze kung'aa vizuri. Sawa sawa. Yes. Kwa nitakwenda kupaka highlighter hii hapa ambayo unaiona. Nitatumia brush ambayo ni pana kidogo, japo unaweza ukatumia ka brush ambapo ni kadogo wastani ili usiingilie sehemu ambazo wewe ulikuwa huhitaji highlighter yako ifike. Kwa hiyo blend kama hivi ambavyo unaona. Unaweza ukamix highlighter pamoja na blusher na ukapata muonekano ambao ni mzuri zaidi. Sawa sawa. Kwa baada ya hapo sasa una uwezo wa kupulizia Makeup Fix tena wakati unasubiri hatua nyingine. Hatua inayofuata nitakwenda ku-apply lipstick yangu. Jamani, unahitaji kujifunza, unatokea mkoani, hostel zipo. Unahitaji kwenda na kurudi kwa hapa Dar es Salaam pia inawezekana. Namba zetu za simu ni hizo ambazo unaona katika screen yako. Kwa nitakwenda ku-apply, nitakwenda kupaka hii hapa lipstick yangu ambayo ni ya dark, ni dark maroon, ni maroon ambayo imekoa sana. Nitakwenda kuishape kwenye mdomo wa mteja wangu. Lakini ukiangalia brush ambayo natumia ni brush ambayo ni ndogo. Kwa hiyo kuna seti ambazo zina brush nyingi, yani wewe mwenyewe unachagua brush ambayo unahitaji. Kwa hiyo vyema ukanunua kwa mfano brush ya shilingi 25,000 unapata brush zote za muhimu. Brush ya shilingi 50,000 unapata brush zote za muhimu. Kwa wale ambao ni pro sasa, kuna ile seti ya shilingi 100,000 unapata brush zote za muhimu na zingine zinaweza zikajirudia rudia. Kwa hiyo hata ukipoteza moja unakuwa hauna mawazo wala hauna wasiwasi. Mimi dhumuni langu leo ni lipstick ambayo itakuwa na rangi nyekundu. Kwa hiyo upande wa katikati nitaenda kupaka rangi ambayo itakuwa ni nyekundu, alafu nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kama una swali na chochote niandikie kwenye comment. Unahitaji kujiunga na chuo chetu pia tunakukaribisha. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zetu zipo. Karibuni sana muweze kujiunga na mafunzo yetu. Sawa sawa. Baada ya ku-apply lipstick yangu kama hivi ambavyo unaona, mteja anaweza akakusaidia kumix kama hivi, lakini kuna mteja mwingine hawezi. Sawa. Kwa kutumia brush kui-blend lipstick yako. Kama unahisi kuna sehemu haijafiti vizuri, tumia brush kwenda kui-blend kama hivi ambavyo unaona. Brush yako ndio itaamua kwamba wewe unataka lipstick yako ifike wapi. Sawa wapenzi wangu, tunaelewana? Yes. Kwa hiyo nitaishape kama hivi, nitablend kila mahali, Alafu nitakwenda kumalizia na makeup fix ambayo itasaidia pia makeup yangu mimi izidi kudumu muda mrefu. Hii ni fresh from camera, no filter, no editing. Unahitaji makeup nzuri, karibuni sana, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Maana mteja wangu alivyopendeza. Jamani, jamani, jamani. Mimi niseme asante na karibu jifunze nasi. Kama una swali na chochote niandikie kwenye comment. Asante na mimi ni Farida Othman. Bye bye.